Nilizaliwa kijana ama boy, but right now mimi ni msichana. Watoto nilikuwa natembea nao wakanikataa, nikabaki lonely. Walimu shuleni walikuwa wamenikataa kabisa. Hata ikafika mahali madha akawa ameamua anipeleke kwa shule nyingine. Wanasema ati amezaa mtoto wa laana kwa boma. Wanamfukuza na mtoto anauawa. Kwa majina mimi naitwa Phanice Kadeiza kutoka Vihiga County, Hamisi Sub County. Mimi ni mwana Mwanza. Niko na miaka 35. Nilizaliwa kijana ama boy, but right now mimi ni msichana na ninakubali ile hali yangu yenye niko nayo na ninashukuru Mungu. Yeah.
Tueleze safari ulivyozaliwa ilikuwaje, na baadaye sasa ukakuja ukajitambua kuwa wewe ni nani. Hiyo safari.
Okay, nilipozaliwa nilizaliwa kweli ya boy na nilikuwa mtoto mdogo na nikakuwa mgonjwa. So katika ile hali ya ugonjwa ni kama nilifanyiwa operation kwa hospitali. So siwezi nikaelewa hapo.
Hukuuliza mama, wazazi?
Sikumuulizia. Yeah.
Na sasa hivi wewe una hizo sehemu zote?
Niko na sehemu moja kwani ilitolewa.
So umesema ni sehemu, kwani walikufanyia operation kama haujui, na labda ni sehemu gani ilitolewa?
Nikijiangalia ni ya boy. Yeah.
Na sasa huwa wakati walikuzaa walikuwa wamekupatia jina gani? Ulikuwa unaitwa nani ukiwa boy?
Agisa. Agisa.
Agisa. Na jina la kubatizwa?
Yes. Elvis.
Elvis.
Yeah.
So ulikuwa unaitwa Elvis Agisa.
Yes.
Okay. Baadaye ukakuja ulikuwa bado unaitwa hivyo Elvis, ukafika miaka 12 ndio ukajua wewe ni msichana. Hebu tueleze ulijuaje na ulichukua hatua gani?
Wakati nilipojiangalia niliona dalili za wasichana kama vile matiti imeanza kukua kwa kifua yangu. Na nikaanza kujitambua ya kwamba maybe I'm a girl. Yeah.
Wewe wakati ulikuwa umeanza kusoma
Yeah.
ulikuwa class gani?
Kwa class 3. Safari ya kwenda shuleni nilikuwa navalishwa nguo za wavulana nikienda shule. Baadaye ilipogunduliwa ya kwamba somehow unabadilika, ndio nikabadilishiwa uniform ya kwenda shule. Yeah.
So ulikuwa unasoma the same school?
Yeah.
Ulivyoanza kubadilishiwa uniform za mvulana ukashonewa za msichana.
Yeah.
Huko wenzako walichukulia vipi walimu? Maana wanaona wanakuja wewe ni Elvis. Umesema ulikuwa unaitwa Elvis.
Okay.
Elvis nani?
Agisa.
Agisa, Elvis Agisa. Baadaye ukabadilika unaitwa Phanice Kadeiza.
Yes.
Sasa Phanice Kadeiza akabadilika nini, Elvis akabadilika akakuwa Phanice. Hebu tueleze hiyo transition ilikuwaje?
Hiyo transition ni mama ndiye alibadilisha jina. Yeah. Juu baba yangu alikufa kitambo kama bado mtoto mdogo. Yeah.
Okay.
So my mother ndio alibadilisha hiyo jina. Na ikawa bahati mzuri sikuwa nimebatizwa. Kwa hivyo kadi zangu zikasoma ile jina ya yenye sasa nilipewa.
Phanice.
Yes.
Na sasa na birth certificate ulikuwa hujachukua pia?
Na birth certificate sikuwa nimechukua tu wakati ulianza tu kusisitiza tu hivi majuzi. Yeah.
So wakakubadilisha jina kwa sababu umeanza kutoatoa matiti, umeanza kubadilika kuwa kama msichana, ukaamua sasa wewe unataka kuwa msichana. Sasa hebu tueleze hiyo safari ilikuwaje?
Yes.
Changing from a boy to a girl.
Changing from a boy to a girl imechukua long. Yeah, imechukua long because hizo vitu tena kuchange zina take time.
Watu walichukulia wenzako, marafiki zako,
Watu wengine walianza kunichukia, wako wanataka tucheza nao. Watoto tulikuwa tunatembea nao wakanikataa, nikabaki lonely. Yeah, nilibaki lonely.
walimu shuleni?
Walimu shuleni walikuwa wamenikataa kabisa. Hata ikafika mahali madha akawa ameamua anipeleke kwa shule nyingine.
Uka join form 1 boys school ama girls school?
Yes. Hiyo ni mixed.
Mixed.
Yeah, ni mixed day school. Yeah.
So huko hakuna mtu alikuja akatambua anything?
Hakuna mwenye alitambua juu ilikuwa mixed. Alafu tena ilikuwa ya kwenda na kurudi. Yeah.
Sasa mara nyingi watu walikuwa wanasema ukiwa katika hiyo hali inakuwa ni ngumu, especially ya kwenda sehemu za kwenda kujisaidia. Sijui kama wewe pia ilikuja ikakutatiza kidogo, ama wenzako walikuwa wanaona unakaa mwanamume, unakaa mwanamke at the same time.
Hey, ikifika saa ya kwenda msalani hapa nilikuwa tatizo. Yeah.
Tatizo.
Juu unashindwa kwa shule wameweka choo za boys, tena wameweka za girls. Sasa unashindwa utaenda wapi? Hapo ikakuwa sasa ni tatizo.
Sasa ulikuwa una manage aje?
So nilikuwa nangoja kama wengine wametoka huko ndio naenda. Yeah.
Wewe, do you regret of decision yenye wazazi wako walichukua kukufanyia operation ukiwa mdogo, ama wangeacha wewe mwenyewe uamue kuwa mtu mzima?
Kwa upande wangu right now naweza sema ninaikubali juu sasa imekuwa ni hali yangu. Sija change sasa tu a boy. But kama wangetoa ya girl hapa ndo sasa ingekuwa shida because ninge change to a girl.
Any changes kwa mwili yako unaona like, hey, this looks like a boy and not a girl?
Yeah. Kama sauti. Sauti yangu ni mzito ya boy. Yeah. Wakati nilizaliwa nikiwa boy, alafu nikafika mahali nikabadilika nikakuwa girl. Kuna vitu ambazo sija experience as a girl kwa mwili yangu, kama vile sijawahi ona monthly period tangu nizaliwe. Na sijui kama nitawahi ona ama itakuwa hivyo. So sijui kama nitawahi barikiwa na mtoto ama sitawahi. Ni monthly period ndio inafanya mtu lazima ndio uzae. Yeah.
Na labda kuna test zozote ushaienda kwa daktari kupimwa kutaka kujua kama uko una uwezo?
Bado sijawahi enda kwa test zozote. Yeah. So mimi nilikuwa naomba serikali nisaidie niweze kwenda kwa daktari aniangalilie jinsi ambavyo hiyo monthly period inaweza kuwa ina develop, kama inaweza kuwa iko ama hakuna, ina function ama hai function. Yeah, that is my appeal to serikali.
Kuhusu tests.
Nifanyiwe test kwa sababu ya kukosa pesa. Sijawahi enda test yoyote. So naomba serikali nisaidie
Sababu hizo tests wanasema
kwa sababu hizo test ziko very expensive, ziko na gharama mingi.
iwapo kama pengine itapatikana ya kwamba hauna ovaries, huwezi zaa tena, huwezi zaa.
Nikifanyiwa test na nipatikane siwezi zaa, nitakubali hali yangu na niachie Mungu.
So unasema katika maisha yako hauna mahusiano yoyote, hujai kuwa na boyfriend?
Sijawahi. Yeah.
Like okay, wewe kama mwanahuntha, kuna wale wazazi ambao wako na watoto ambao labda wanawapeleka operation, it doesn't turn out like yours. Ya wao unaenda kuwafanyia operation, it turned out walitoa ya mwanamume na baadaye mwishowe anakuwa mwanamume. Labda pengine unaambia nini wazazi kama hao?
Hawa ningeprefer na waelezea ya kwamba wawache mtoto mwenyewe at least akifika miaka 18 aonekane kabisa ni ako side gani. Then they can see what next to do.
Na sasa kuna wale wengine ambao wanasema side zote ziko active na wao wenyewe wanataka wabaki hivyo.
Kwa wenye kubaki hivyo, kwa sababu ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, nitaambia wazazi wenyewe wawache watoto wao wakue hivyo.
Wewe ushaikuwa stigmatized kwa maisha yako?
Yeah, kabla baraza nichukue kuingia kwa hii mradi, sijakuanga all that way freely. Yeah.
Ulikuwa unafanya nini haswa kabla hujaingizwa kwa hiyo program?
Nimekuanga tu nyumbani tu kawaida tu, but kukua tu freely na watu wengine inakuwa ngumu.
So hizi mikutano zenye baraza amewaleta on board, mnaongeleana, mnasaidiana, imekusaidia vipi mwenyewe haswa?
Zimenisaidia saa hizi, at least naweza jisikia niko uhuru, naweza jieleza, naweza tembea na wengine bila kuogopa. Yeah.
Na sasa tuseme Phanice. Huyu Phanice ni mtu ambaye anapanga kuwa na familia ama kuna watoto?
So katika hiyo hali siwezi nikajua kama Mungu anaweza bariki mtoto, let it happen.
Na sasa wewe unapanga, unatamani sana ukuwe na
Kivyangu juu ya magirl nakubali na ninatamani. Yeah.
Sawa sawa, kuna watu ambao mmekuwa mkikutana nao katika mikutano, wamekuwa na mambo ambayo wamekuwa wakipitia changamoto. Sasa tuseme tumekuchukua wewe uongee kwa niaba ya wale wote mahuntha ambao mmekuwa mkikutana nao katika mikutano. Hebu tueleze ni changamoto zipi za watu kama wewe wanapitia? Not directly to you, but kuna watu wanapitia. Ni kama zipi?
Changamoto zenye wanapitia ni stigmatization, maybe school dropping out, they drop out of school, isolations, such problems ndio wanapitia. Yeah.
Sasa wewe ulisoma mpaka kiwango gani?
Mimi naweza sema nashukuru Mungu juu right now nimemaliza kidato cha 4. Yeah, although sikupita mtihani.
Ulimaliza mwaka gani? Ulimaliza mwaka gani?
Nilimaliza 2010.
10.
Yes.
Oh. Ingawaje hukupita, kwani hukupita ulipata ngapi?
Sikufaulu. Nilianguka mtihani. Yeah.
Ulipata?
Nilipata D.
Katika mikutano yenu labda kwa idadi huwa mnakutana kama watu wangapi?
Wakiwa kidogo, the least number ni wanakuanga wanaweza kuwa labda 10. Kama tumeita kutoka kama mahali, the least. But wanakuanga more than 10 and above. Yeah. Mimi mwito wangu kwa serikali, ningeomba wa create public awareness ya kwamba kuna watu kama hawa. Then wajengewe chuo chao special. Wawe wanatumiwa wakiwa kwa shule. Yeah.
Na hospitali?
Hata hospitali tukuwe na daktari mwenye anaelewa mwanahunza. Akimshughulikia anaelewa huyu ni mwanahunza. Yeah. Yeah.
Umesema ya kwamba wewe ni champion sasa. Hebu tueleze ni kitu gani wewe unafanya katika kuhakikisha watu wanajua wanahuntha wako na wanaona ni watu kama kawaida tu watu wengine.
Okay, although sijatangaza sana, but anyway ni vile nilikuwa nimewaelezea, nilitangazia kwa kanisa. Na hiyo siku tulikuwa na mkutano wa youth kwa kanisa. Alafu nikasimama kwa kanisa nikawaambia niko na jambo moja ambalo ningetaka kuwaeleza. Nikasimama nikawaeleza katika hali ya ulimwengu kuna watu wa aina hii, na wanapozaliwa muwalinde, muwakubali. Ni hali ya Mwenyezi Mungu. Msiwabague, msiwafungie kwa nyumba, muwaweke huru. Yeah.
So walichukuliaje hii maswali?
Mara ya kwanza ilikuwa vigumu, hawakuelewa ni nini tunasema. But right now naona wameanza kujua.
Okay. Na upande wako, kwa wale ambao mmekuwa mkihusiana na wao, unajua katika jamii ya Luhya watu wengi wanasema kwamba hao watoto hawafai kuishi, wanasema ni laana, mara sijui wanauawa. Sijui umesikia visa kama hivyo katika mikutano zenu ambazo mnakutana nazo kila mara, wewe unaona wanahuntha walikuwa wanachukuliwa vipi ama wanaambiwa wao ni akina nani?
Yeah, kuna familia sometimes unasikia kuna familia zenye zilikuwa zinaua. Ambazo siwezi sema nimeshawahi weka macho mimi mwenyewe, bado sijawahi weka, but nimesikia kuna wenye mtoto kama huyo alikuwa anauawa.
Na sasa hii jamii
Hata ikiwezekana huyo mama ndoa yake inaharibika, anafukuzwa. Yeah.
anafukuzwa kisa na maana nini?
Amezaa mtoto wa laana, wanasema ati amezaa mtoto wa laana kwa boma. Wanamfukuza. Na mtoto anauawa.
Kwa wale watazamaji, labda pengine wewe unawaambia nini haswa kuhusiana na mtu huntha?
Mimi nawaambia tu wawakubali na wawalinde na wawaheshimu. Hao ni wanadamu. Yeah.
Niulize, wakati wa sensa 2019 walikuja kwenu wakahesabu, ulijitambua kuwa wewe ni mwanahuntha ama uliogopa?
Nilijitambua. Yeah.
Wanasema ya kwamba pia hamasisho labda ianze kwa machifu na manaibu wao, kwa sababu wao pia nao wengi wanaeneza hii maneno and then sasa mtu anaanza kuangaliwa kitofauti katika village. Sijui kama viongozi kwao kwenu huko nyumbani vijijini wanajua hali yako na wanakutreat aje.
Kwanza mimi mtu mwenye alini organize alikuwa assistant chief. Yeah, assistant chief wangu ndiye aliorganize na akani organize, sababu mimi sikuwa najua baraza. Yeye ndiye alini organize na akaniweka na yeye pamoja. Ndio mipango ikaanza kuingia ya kutembea na kuwasiliana na wengine. Nadanganya.
Kando na serikali kuhamasisha watu, labda serikali kando na kuweka hizo miundo msingi na kuhamasisha watu, serikali ifanye nini haswa pia kuhakikisha watu huntha wanaishi maisha bora?
Okay, hii kitu ya nini ndio inaleta shida, sijui serikali inaweza sema aje. Hii mambo ya majina. Names. Jina inapofika mahali lazima jina ifanye nini? Ibadilike. Na katika ile hali ya kubadilika, mtu kupata ID inaleta shida. So serikali naiomba inaweza angalia mtu kama Waunza, waone jinsi ambayo anaweza mshughulikia. Yeah.
So ina maana kuwa unasema kuwe na majina ambayo mtu yoyote anaweza tumia, mwanamke ama mwanamke anaweza tumia.
Yeah.
Okay. Na upande wa kazi, sijui kama pia mnapata changamoto kupata kazi, mtu anapojua kwamba wewe ni mtu huntha.
Kwa kazi sijawahi jaribu kutafuta tafuta kazi, juu niko tu.
Uko katika mikutano, sijui kama umesikia mtu amesema yeye ako hivyo, alijaribu kutafuta kazi akanyimwa, akafanya nini akanyimwa.
Yeah. Wengine wanasema wananyimwa kazi, wanafutwa kazi, kitu tu kama hiyo.
Sasa hiyo ndio inafanya watu wengi hawajitokezi.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Na watu wengi wanasema hakuna watu huntha. Western, Kakamega, Vihiga wanasema hakuna watu huntha.
Hao wako.
Labda unaambiaje watu ambao bado wanapuuzilia mbali, hata government bado wanapuuzilia mbali hakuna watu kama hao?
Mimi nawaambia wako. Mimi naambia serikali wako.
Tu relax. Relax tu.